Jambo la kwanza katika haya, jambo la watu kujiweka mbali na elimu ya kisharia. Hapa tunapigia kelele kila siku tukisimama kwenye hutuba zetu, Waislamu kusoma, kwa nini hatutaki? Waislamu kwa nini hatutaki kusoma? Mwingine anatoa udhuru, mimi sijui shughuli zangu nyingi. Hili ni jukumu lako kusoma. Wewe ni katika shughuli zako za kila siku, unatakiwa uwekee katika utaratibu wako. Mimi natakiwa kusoma. Haya, wewe usomi kwenye nyumba yenu, nani aliyesoma? Hebu piga hesabu, fanya tathmini kwenye familia yenu, msomi ni nani? Nani anayetetea dini? Nani anauongelea Uislamu kwenye familia yenu? Hakuna. Wewe huoni uchungu, huoni maumivu? Wewe mwenyewe haupo kwenye familia yako, hamna hata mtu mmoja, wewe upo tu, lakini mmejaza watu kibao katika mambo ya kidunia. Dunia inachafuka, sisi tupo. Tulitakiwa sisi ndio tufanye islah, tutengeneze. Tutatengenezaje? Turudi katika jambo la kwanza kabisa, kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na utambuzi na Allah, tuwatengeneze watoto wetu, tuwape ilmu ya kumtambua Allah, kumhofu Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Sio tunawapa mambo mengine tu, jambo hili tunasahau. Hayo unayowapa, kama wewe huwapi ilmu ya kumwogopa Allah, mambo hayo yanawezekana ikawa sababu ya kuwaangamiza wao na kuwaangamiza wengine, na hayo ndiyo yanayoendelea. Watu wamepewa mali, watu wamepewa vitu tofauti tofauti, lakini hawana ilmu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kitachokuzuia wewe? Wewe utapokuwa na mali, una ilmu ya kumwogopa Allah, una ilmu ya kumjua Allah, ni kipi kitachokufanya mali yako usiitumie kwa jeuri na kuwadhuru wengine? Ni kipi hiko? Wewe wapambania mali tu, mali yako itakuwa sababu ya kukuangamiza wewe na kuangamiza wengine. Haya ndiyo mambo yanayoendelea hivi leo. Watu mali wanazo, juhudi kubwa kutafuta mali, lakini juhudi ya kutafuta uoga kumwogopa Allah ni chache au hakuna kabisa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki na kuifuata. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.